Na ndio maana pale leo nafanyaje? Na shandarize tu blaza.
Na hichi ndio kimesababisha utoke hadharani kumzungumza Lema.
Lema lazima nimzungumze na nitamjibu kwa utaratibu wa hekima tu nzuri, ili apate kujua kwamba mimi ni mchungaji wa taifa.
Ndio.
Sababu kuna uongo mwingi amepotosha.
Kama ni
hususani aliposema kwamba yeye ni nabii, kwamba alitabiri matukio mbalimbali hapa nchini. Sio kweli. Umeelewa? Lema mimi ndiye Mungu wake.
Wewe Mungu wa Lema?
Nisikilize vizuri sasa, utanielewa. Mimi ndiye Mungu wake.
Wewe ndio Mungu wa Lema?
Ndio Mungu wake.
Ngoja, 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 ngoja.
Jamani, tusimpeleke mchungaji haraka haraka.
Twende taratibu.
Tumsikilize kwa utulivu.
Wewe ndio unasema Mungu wa Lema.
Mimi ndio Mungu wa Lema.
Kwa nini?
Kwa sababu mwaka 2017 kama mnakumbuka.
Ndio.
Mmepata vizuri? Mimi Mungu alinitumia. Mungu aliumba mbingu na nchi.